Baba, asante, tunakushukuru kwa ajili ya umbali tena ambao umetuleta, ikiwa leo ni siku yetu ya tatu katika siku hizi 21 ambazo umetupatia mbele yetu za nidhamu ya kuuweza mwili. Baba, asante. Yesu, asante. Tunalitukuza na kulibariki jina lako. Asante Bwana, kwa maana wewe uko upande wetu. Asante Yesu, kwa maana bado umetupa nguvu, umetulinda, umetuhifadhi, umetutunza. Baba, nalibariki na kulitukuza jina lako. Yesu, asante e Bwana. Asante Adonai. Asante mwenye nguvu. Yesu, nibarikiwe jina lako. Baba, libarikiwe jina lako tena. Ninaliinua na kulitukuza jina lako. Thank you Jesus. Thank you Adonai. E Bwana, e Yesu, ninalitukuza jina lako. E Bwana, ninalitukuza jina lako tena. Ninaliinua jina lako tena. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu Bwana, wewe Mungu unatusaidia. Wewe Mungu umetutendea tena. Umetulinda usiku kucha. Umetulinda siku nzima jana. Umetuleta tena leo Bwana. Baba, asante. Yesu, asante. Baba, asante. Mioyo yetu imejaa shukurani Bwana. Mioyo yetu imejaa shukurani tena. Mioyo yetu imejaa shukurani tena. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja ninayeomba naye hapa Bwana. Umetupa nafasi Bwana ya kukusanyika tena na kukuomba wewe na kulitukuza jina lako. Yesu, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Bwana, mioyo yetu imejaa shukurani. Mioyo yetu imejaa shukurani Bwana. Mioyo yetu imejaa shukurani Adonai. Mioyo yetu imejaa shukurani Ye Shama. Ye Shama. Baba, litukuzwe jina lako. E Bwana, litukuzwe jina lako e Yesu. E Bwana, litukuzwe jina lako. Asante kwa ajili ya afya. Asante kwa ajili ya afya e Bwana. Asante kwa ajili ya afya e Yesu. Mungu, tunakushukuru tena. Baba, asante hata kwa jinsi ambavyo we Bwana umetutendea, umetutendea. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako e Yesu. Asante Adonai, asante mwenye nguvu. Baba, lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako, litukuzwe jina lako Bwana Yesu. Ninakushukuru e Bwana, ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Adonai. Baba, asante. Unaweza kumshukuru Bwana, yako mengi ambayo amekufanyia. Bwana, tunakushukuru hata kwa yale ambayo hujayafanya, bado tunakushukuru, bado tunasema ni asante, bado tunalitukuza jina lako, bado tunasema ni asante e Bwana. Asante e Yesu, e Bwana, e Yesu. Asante e Bwana, asante e Yesu. Ni katika jina la Yesu tumeshukuru. Ni katika jina la Yesu tumeshukuru. Amen. Sawa, sasa leo tena tunaingia kwenye maombi, na maombi leo tunaomba maombi ya aina mbili. Ombi la kwanza ni maombi kwa ajili ya tabia ya kiungu. Ni maombi kwa ajili ya tabia ya kiungu. Yaani tunataka mahusiano yako na Mungu yarudi tena. Mahusiano yako na Mungu yarejeshwe tena. Mahusiano yako na Mungu yaimarike tena. Haleluya. Kitabu cha Mambo ya Lawi 20:26, Mambo ya Walawi 20:26, Bible nasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba mwe wangu, ili kwamba mwe wangu. Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba mwe wangu. Kitabu cha Yoeli 2:12 mpaka 13, Yoeli 2:12 mpaka 13. Bible inasema, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugaili mabaya, naye ugaili mabaya. Manake unapomgeukia Bwana, Bwana anagaili yale mabaya.
Bwana anagairi kutenda mabaya. Ndio maana tumekuja tena hapa kumwambia Bwana, tumerudi tena kwako, tunakutaka wewe Yesu na nguvu zako. Tunataka tena Bwana tuimarishe mahusiano yetu sisi na wewe. Haleluya. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:16, waraka wa kwanza wa Petro 1:16, Biblia inasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. My good God. Sasa maombi ambayo tunaomba hapa, ombi la kwanza, mwambie Mungu, nipe neema ya kuwa na kurithi na kutembea katika utakatifu na usafi. Neema ya kurithi na kutembea katika utakatifu. Ombi jingine utamwambia Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuweza na kuutiisha mwili wangu. Nipe uwezo na nguvu ya kuweza na kuutiisha mwili wangu. Yesu, tunakushukuru. Inua kinywa chako, omba pamoja na mimi. Haya ni maombi maalum kwa ajili yako. Ni maombi ambayo yanapaswa kuomba kila wakati. Ni maombi ambayo yanapaswa kutajwa kwako kila na wakati. Haleluya. Haleluya. Yesu, tunakushukuru. Asante Bwana. Yesu, neno lako ndivyo ambavyo limesema kwenye kitabu cha Walawi 20:26. Umesema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi mataifa. Maana yake Bwana umenitenga mimi, umemtenga msikilizaji wangu huyu, umemtenga ndugu yangu huyu, ili Bwana ili kwamba tuwe wako, ili kwamba tuwe wako. Maana yake umetuita, mwitikio wetu Bwana tunatakiwa tuitikie kwenye utakatifu. Ile mwito ambao umetuita wewe ni utakatifu. Nasi Yesu tumekuja tena hapa Bwana, tunaomba neema yako ya kutembea kwenye utakatifu, neema yako ya kudumu kwenye utakatifu, neema yako ya kuwa watakatifu, neema yako ya kuwa watakatifu Yawe, neema yako ya kuwa watakatifu Mshama, tuoshe kwa damu yako Bwana kila jambo ambalo limetutoa kwenye nafasi ya kuwa watakatifu, kila jambo ambalo limetuondoa mahali ambako tumekuwa watakatifu. Tumekuja tena Bwana, tumekuja tena Yesu, tumekuja kuimarisha mahusiano yetu na wewe tena, tumekuja kutengeneza mahusiano yetu na wewe tena. Maana yake kumbe Bwana, mwitikio wa utakatifu sio kwa ajili ya watu wanaotuangalia tu, ni kwa ajili yako Bwana, ni kwa ajili yako Yesu. Umesema umefanya hayo ili kwamba tuwe wako, ili kwamba tuwe wako. Yawe ninaomba, Shama ninaomba, kila mahali Bwana ambako kumekaa na kumeniondoa kwenye hali ya utakatifu, kumeniondoa kwenye hali ya usafi, kumenitenga mbali na hali ya usafi, Baba ninaomba katika jina la Yesu. Yesu ninaomba ya kwamba Bwana, kila vazi ambalo limenitoa kwenye utakatifu, kila matendo ambayo ameniondoa kwenye utakatifu, niko tena hapa Yawe, niko tena hapa Shama, niko tena hapa Adonai, niko tena hapa mwenye nguvu, ya kwamba Bwana Yesu, ninaomba vazi la utakatifu, ninaomba vazi la utakatifu, ninaomba vazi la utakatifu, namna ninavyoyaendea mambo, namna ninavyoyaamua mambo, namna ninavyoyatatua mambo, namna ninavyorespondi kwenye mambo. Yesu, ninaomba vazi la utakatifu lionekane kwangu, vazi la utakatifu liike kwangu, la vazi la utakatifu liwe ni fungu langu. Yesu, nimekuja tena hapa Bwana, ninaomba na shauku hiyo Bwana ndani yangu, ninaomba huo uwezo ndani yangu. Ninajua ya kwamba Bwana huo uwezo umeuachilia ndani yangu, ila nisaidie wewe Bwana, nisaidie wewe Yesu, nisaidie wewe Bwana, katikati ya dunia hii ambayo ina compromise mambo, katikati ya dunia hii Bwana ambayo haiamini kwenye utakatifu, katikati ya dunia hii Bwana ambayo hawakubaliani na utakatifu. Yesu, ninaomba neema yako ya kuthibitisha Bwana, bado wako watu ambao umewaamini, bado wako watu ambao unawaamini. Yesu ninaomba, Yawe ninaomba, miongoni ya watu unaowaamini, miongoni mwa watu Bwana ambao unawaamini Yesu, nami jina langu lisikosekane, nami Bwana lisikosekane. Yesu, nipe neema ya kutembea kwenye utakatifu, kwenye eneo langu la kazi, kwenye eneo langu la biashara, kwenye masomo yangu, kwa majirani zangu. Nipe Bwana, nipe huo uwezo Yesu, nipe huo uwezo Bwana, nipatie hiyo neema Yawe, nipatie neema Eligibo, nipatie neema El Shaddai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tuko hapa tena, tuko hapa Yawe, tuko hapa Eligibo, tuko hapa mwenye nguvu. Tunaomba neema hiyo yako, tunaiomba hiyo neema yako ya kwamba Bwana tudumu katika utakatifu, tutembee katika utakatifu. Macho yangu Bwana yamkini ndio yananitoa kwenye track yako. Ninaomba rehema yako juu ya macho yangu, ninaomba rehema yako juu ya macho yangu. Nimetazama mambo kwa uovu, nimetazama mambo kwa hila, nimetazama mambo kwa kutamani. Yesu, ninaomba vazi la namna ambavyo ninaangalia mambo bila kutoka kwenye utakatifu, namna ambavyo ninatazama mambo bila kunitoa kwenye hali ya utakatifu, kwa jina la Yesu. Bwana, milango yangu ya fahamu, milango yangu ya fahamu, Bwana, kila mahali kwenye mwili wangu ambako kumenitenga mbali na wewe, ambako kumenitenga mbali na wewe, ambako kumeniondolea vazi la utakatifu, Baba, ninaomba Yesu, ninaomba ya kwamba hilo vazi yawe likawe ni fungu langu, hilo vazi yawe likawe ni identity yangu, hilo vazi ambalo Bwana ninafahamu haiwezekani mtu akatembea kwenye utakatifu na sio mwaminifu. Ninaelewa haiwezekani mtu akatembea kwenye utakatifu na asipate utoshelevu kutokea kwako Baba. Ndio maana nimerudi tena kwako, tumekuja tena kwako, tumerudi mlima Sayuni Bwana, ya kwamba tunaomba neema yako Yesu, tunaomba uwezesho wako Baba, tunaomba kwa jina la Yesu, kila mahali Bwana, kila mahali Yawe, kila mahali Shama, kila mahali Eligibo, ambako Bwana ukiangalia unaona utakatifu haupo. Mungu, nipe neema ya kuwa na kudhihirisha utakatifu na usafi. Nipe neema Bwana, nipe neema ya kuwa na kudhihirisha utakatifu na usafi Bwana, usafi, usafi Bwana, usafi. Bwana, nisaidie Bwana, yale maeneo nisiyoweza kwenda mchana niwezeshe nisiende usiku. Yale maeneo nisiyoweza kuingia mchana nisaidie Bwana nisiingie usiku. Yale maneno nisiyoweza kuyasema Bwana hadharani nisaidie Bwana nisiyaseme sirini. Yale maneno yawe ambayo yananitoa kwenye track yako, ambayo yananiondoa kwenye kusudi lako, ambayo yananiondoa kwenye mapenzi yako. Bwana, ninaweka mgonjezi kinywani mwangu ya kwamba sitazungumza mambo yatakayoharibu mioyo ya watu, sitazungumza mambo ambayo yatawatoa watu kwenye utakatifu, yatawatoa watu kutembea kwenye mapenzi yako. Yawe, ninaomba Yesu, ninaomba Bwana, ninaomba ya kwamba kila mahali ambako mtakatifu huyu mmoja naomba naye umemweka mahali na mahala, msaidie hapo alipo Bwana, mwezeshe ye Bwana, mtofautishe ye Bwana, maadamu amekubali, ameitikia mwito huo Bwana, ameitikia mwito huo Yesu. Yawe, ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba Shama, ninaomba Eligibo ya kwamba Bwana ndivyo ambavyo wewe Bwana umesaidia Bwana, umetuwezesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba Yesu, ninaomba na mtu huyu mmoja Bwana ambaye akiangalia namna ambavyo mambo mengi alikutarajia na hajayaona bado Bwana, haya mambo yasimtoe kwenye hali ya utakatifu, haya mambo yasimtoe kwenye hali yako Bwana, yasimtoe kwenye uwepo wako, yasimuondoe kwenye uwepo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba Yesu, ninaomba ya kwamba Bwana, ya kwamba Yawe, ya kwamba Adonai, ya kwamba mwenye nguvu, Yesu, tupe neema ya kutembea kwenye usafi, tupe neema ya kudumu kwenye usafi, tupe neema Bwana, tupe neema Bwana, tupe neema hiyo Yesu, tupe neema hiyo Yesu, tupe neema Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba Yesu, ninaomba Baba, ninaomba Yawe, ninaomba ya kwamba mimi na nyumba yangu tunatembea katika usafi, tutadumu katika usafi kwa jina la Yesu. Yesu, tunaomba ututakase kwa ile kweli, kwa kuwa neno lako ndio kweli. Tutakase kwa ile kweli Bwana, maana neno lako ndiyo kweli. Baba, ninaomba ya kwamba yamkini watu wakituangalia kwa nje wanaona tu Bwana ya kwamba mtu huyu ni mzuri, lakini kumbe rohoni sitembee kwenye utakatifu, sitembee kwenye uadilifu, sitembee kwenye kusudi lako. Bwana, ninaomba Yawe, nivike hilo vazi, nivike hilo vazi Yesu. Bwana, nivike vazi la kutembea kwenye utakatifu. Yesu, nivike hilo vazi kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuuweza na kuutiisha mwili wangu. Roho Mtakatifu, nipe uwezo, nipatie uwezo wa kuutiisha mwili wangu, maana ninajua nia ya mwili ni kushindana na roho. Ninatambua nia ya mwili ni kushindana na roho. E Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa damu ya Yesu Bwana. E Bwana, Roho Mtakatifu, nijaze tena, niwezeshe tena, nipe hiyo nguvu, niwezeshe hiyo nguvu, nisaidie, niwezeshe kwenye hiyo nguvu. E Bwana, Roho Mtakatifu, nipe nguvu kuweza, nipe nguvu ya kufanya, nipe nguvu ya kutiisha mwili wangu kwa jina la Yesu. Ninapoomba na mtu mmoja, naona Bwana akimwachia, Bwana akimdeliver. Baba, ninaomba, Yesu, ninaomba msaidie mtu huyu mmoja, msaidie mtu huyu mmoja Bwana, kwenye hiyo addiction leo nayo, kwenye hiyo addiction leo nayo, madam amekutaja wewe, msaidie wewe, msaidie wewe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Yahweh, ninakushukuru Adonai. Thank you Jesus, thank you Jesus. Bwana, ninakushukuru Yesu, kwa maana ndivyo ambavyo imekuwa kwangu. Neema yako imezidi sana, neema yako itazidi sana. Ninakushukuru Shama, ninakushukuru mwenye nguvu, ya kwamba Bwana, ya kwamba Yesu, kila jambo litakuwa sawasawa. Nitatembea kwenye utakatifu, nitadumu kwenye utakatifu, nitaonekana kwenye vazi la utakatifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba asante, Yesu asante, Shama asante, Adonai asante. Yawe, tunakushukuru kwa namna ambavyo Bwana, Bwana unaliangalia neno lako. Tunakushukuru Bwana, nasi tunaliomba neno lako ya kwamba utufanikishe kila upande. Ni katika jina la Yesu tunakuamini Bwana, ni katika jina la Yesu tunakuamini Yawe. Nifanye ni uweze mwili wangu, nifanye ni uweze huu mwili Bwana, mwili wangu, kila aina ya tamaa itokanayo na mwili wangu, kila aina ya tamaa inayotokana na mwili wangu Bwana, kila aina ya tamaa Bwana ambayo inanitenga mbali na utakatifu, ambayo inanitenga mbali Bwana na utakatifu, kila aina ya tamaa itokanayo na macho yangu, kila aina ya tamaa itokanayo na kusikia kwangu, Yesu ninaomba, ninageuza moyo wangu, ninaugeuza moyo wangu, ninaugeuza moyo wangu ya kwamba Bwana utakuelekea wewe, ya kwamba Yawe utakuelekea wewe, ya kwamba Shama utakuelekea wewe, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba ninaomba, Yesu ninaomba, Adonai ninaomba. Ndivyo ambavyo inakuwa kwangu, ndivyo inavyokuwa na mtu huyu mmoja naomba naye, ya kwamba Bwana mwili wake hautamkosesha, mwili wake hautamuondoa, mwili wake hautamuondoa kwenye makusudi yako, kwenye mapenzi yako, kwenye utakatifu wako Bwana, wala watu wa nyumbani mwake hawatamsumbua Bwana, hawatamsumbua Yesu, hawatamsumbua Shama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba asante, Yesu asante, Shama asante. Ni katika jina la Yesu utakatifu ni fungu lako. Ni katika jina la Yesu utakatifu ni fungu lako. Thank you Jesus. Ombi lingine ambalo tunaenda kuliomba ni maombi kwa ajili ya kumiliki miliki zangu. Maombi ya kumiliki miliki zangu. Bible inasema kwenye kitabu cha Obadia 1:17, Obadia 1:17, Bible inasema, bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba yako na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Sasa toa neno Yakobo, weka jina lako. Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Edwin Mosha watamiliki miliki zao, watamiliki miliki zao. Sasa eneo mojawapo ambalo unapaswa kulimiliki kama miliki zako ni eneo la afya. Ni eneo la afya. Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana 1:2, Bible inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Katika jina la Yesu Kristo Sema ninamiliki afya ya nafsi na mwili wangu. Haleluya. Sasa wewe lazima ujisemeshe, mimi nitakuwa mbali na magonjwa ya kurithi, ya kuambukizwa, ya msimu, ya kimaeneo na ya umri. Wewe utakuwa mbali na hayo magonjwa, utakuwa mbali na hayo magonjwa ya kimsimu, ya kieneo, ya kuambukizwa au ya umri. Kwa nini? Kwa sababu mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Jambo moja ambalo likitokea kwako, likiondoka kwako na kuambia uta struggle na utakuwa na hali ngumu sana, ni jambo la afya. Afya ikiondoka, hata biashara huwezi kufanya, hata kumwabudu Mungu huwezi, utakuwa tu una struggle kwenye hiyo kutafuta afya. Haleluya. Unaweza kunyanyua sauti yako mbele za Bwana ukakiri na kujitamkia afya ya kiungu kwenye maisha yako, ukaisemesha afya ya kiungu kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, Yesu Kristo, ninamiliki afya ya nafsi na mwili wangu. Ninamiliki afya ya nafsi na mwili wangu. Mimi niko mbali na kila maonezi ya adui. Mimi niko mbali na kila maonezi ya adui. Mimi nitakuwa mbali na magonjwa ya kurithi. Nitakuwa mbali na magonjwa ya kuambukizwa. Nitakuwa mbali na magonjwa ya msimu. Nitakuwa mbali na magonjwa ya kimaeneo. Nitakuwa mbali na magonjwa ya umri. Baba, ninatangaza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ya kwamba kila ugonjwa ambao umewapata watu wa jamii yangu, imewapata watu wa nyumbani mwangu, imewapata watu wa ukoo wangu, na imekuwa ni kama asili fulani hivi, imekuwa kama ni culture fulani hivi, wanafikiri kwamba ni kawaida. Baba, sio kawaida, maana neno lako limesema Bwana, tufanikiwe na tuwe na afya njema kama vile roho zetu tufanikiwavyo. Tumekuja kudai afya ya kiungu, tumekuja kuomba afya ya kiungu Bwana Yesu. Hatutaingia kwenye mawindo ya adui, hatutaingia kwenye mawindo ya adui Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tusaidie Yesu, tusaidie Adonai, tusaidie Shama, ya kwamba Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Bwana tunaomba, Yesu tunaomba, Shama tunaomba, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaomba afya ya kiungu, afya ya kiungu, kila aina ya ugonjwa ambao ulitajwa kwenye maisha yangu, ambao ulikuja kwenye maisha yangu kipindi sina ufahamu juu ya kumiliki miliki zangu, leo ninatangaza na ninapoomba Bwana, na mtu huyu mmoja mahala na mahala, yamkini ana changamoto ya kiafya, Yesu ninaomba, Baba ninaomba, Yawe ninaomba ya kwamba afya ya kiungu likawe fungu lake, afya ya kiungu likawe ni fungu lake sasa, sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naweka mbali na kila magonjwa ya kimsimu, magonjwa ya kieneo, magonjwa ya kuambukizwa. Baba, ninatangaza katikati ya magonjwa yatakayotokeza, hataingia, hatakuwa miongoni mwa watu ambao taugua, hatakuwa miongoni mwa watu ambao tateseka nayo, hatakuwa miongoni mwa watu ambao tutastruggle nayo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaamuru, Yesu ninaamuru, Yawe ninaamuru, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba na mtu huyu mmoja ambaye yamkini ana changamoto ya kiafya, Baba ninanena uzima. Angalia huo uvimbe alio nao, angalia huo uvimbe alio nao. Ah Bwana, I don't care what ripoti za madaktari zimesemaje, maadamu neno la Bwana linasema awe mzima, nami Baba ninatangaza ya kwamba uzima ni fungu lake. Yesu, ninatangaza ya kwamba uzima ni fungu lake kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba asante, Yesu asante, Yawe asante. Baba, ninaomba ya kwamba mtu huyu ninamweka mbali na kila maonezi ya ugonjwa, namweka mbali na kila maonezi ya tabia inayomfanya aingie kwenye ugonjwa. Yesu, ninakataa hali ya kuugua kwa mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa Bwana ambayo yametajwa kama ni magonjwa yatokanayo na umri fulani, Baba ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, umri huo tukifika, hataingia kwenye magonjwa, hataingia kwenye hizo laana za magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba ninatangaza, Yesu ninaamuru, Shama ninatangaza ya kwamba afya ya kiungu ni fungu letu, afya ya kiungu ni sehemu yetu, afya ya kiungu ni identity yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba ninaitia jina lako, ninaliitia jina lako, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, In Jesus name, katika jina la Yesu. Afya ya kiungu ni fungu lako. Afya ya kiungu ni fungu lako. Ombi lingine la kumiliki miliki zako ni ombi hili hapa, kitabu cha Isaya 65:21. Kitabu cha Isaya 65:21. Isaya 65:21. Bible inasema, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. 65:21. Nilikuwa nataka uone B sana, lakini sio mbaya nikianzia A. Nasema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na watakula matunda yake. My good God. Kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 2:6 nasema, yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda, kuwa wa kwanza la kupata fungu la matunda. Msikilize. Moja ya jambo ambalo linafanya na linasumbua watu, unasikia habari watu wanajenga nyumba alafu hawaishi kwenye hizo nyumba. Yaani the moment ameweza tu kujenga nyumba anakufa. Analima hivi, anafanya biashara fulani, faida ya kutokea tu ndo anaondoka, alafu anaonufaika ni watu wengine. Sasa hiyo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni nini basi? Unabidi umwambie Bwana, Baba, ninamiliki faida zitokanazo na kazi ya mikono yangu. Ninamiliki faida zitokanazo na kazi ya mikono yangu. Kila jambo ambalo adui amelikusudia, kila mpango ambao adui amekusudia kwa namna yoyote ile, tangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jisemeshe kwamba mimi nitakuwa mnufaika wa kwanza wa kazi ya mikono yangu. Kama ni kazi yako, kama ni biashara, kama ni chochote unachofanya, mwambie Bwana mimi ni wa kwanza. Kama ni hiyo nyumba unayojenga, mwambie Bwana mimi ni wa kwanza. Miliki, miliki, miliki. Unaweza kunyanyua sauti yako mbele za Bwana. Baba, ninamiliki faida zitokanazo na kazi ya mikono yangu. Faida zitokanazo na kazi ya mikono yangu. Hapata kuwa na mtu ambaye atamiliki badala yangu. Kuna watu ambao wanasubiria tu niondoke kwenye ulimwengu huu. Wanasubiria tu nikosee ili wamiliki hivyo vitu vyangu, wamiliki vitu vya nyumbani mwangu, wamiliki hiyo nyumba, wamiliki hiyo eneo, wamiliki hiyo kazi. Yesu, hapata kuwa na mtu atanufaika na kazi ya mikono yangu. Mimi nitakuwa wa kwanza kunufaika nayo. Mimi ndiye nitakuwa wa kwanza. Sawa sana kitabu cha Isaya 65:21. Neno linasema, Bwana, tutalima mizabibu na kula matunda yake. Tutalima mizabibu na kula matunda yake. Tutalima mizabibu na kula matunda yake. Na kitabu cha Timotheo wa pili 2:6 neno lako linasema, yani pasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda, kuwa wa kwanza. Maana yake ni unatakiwa ni wa kwanza kunufaika. Bwana, huo mshahara unaopata sitautumia tu kwa ajili ya watu wengine, bali nitakuwa mnufaika wa kwanza. Hiyo faida unayopata kwenye biashara sitautumia tu kwa ajili ya watu tu wengine. Ninatambua ya kwamba kuna watu wako nyuma yangu, ninajua, lakini Bwana niwe mnufaika wa kwanza, niwe mnufaika wa kwanza. Adui hataiona, adui hataipata. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nitakuwa wa kwanza kunufaika Bwana, nitakuwa wa kwanza kunufaika Yesu, nitakuwa wa kwanza kunufaika Shama, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, e Yesu, niwe wa kwanza kunufaika, niwe wa kwanza kunufaika Bwana, niwe wa kwanza kunufaika Yawe, niwe wa kwanza kuona matunda yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, naomba ya kwamba katikati ya mambo mengi nayofanya, niwe wa kwanza kunufaika nayo matunda, niwe wa kwanza. Neema yako Bwana, neema yako Yesu, neema yako inisaidie, neema yako inisaidie Baba. Neno lako limesema, neno lako limetuagiza ya kwamba tutajenga nyumba na tutakaa ndani yake. Baba, ninaomba ya kwamba nipe uwezo ya kwamba sitaishia tu kujenga hiyo nyumba, bali nitakaa ndani yake, nitaifurahia Bwana, nitaifurahia Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninakataa kifo cha mapema kwa mtu mmoja naomba naye. Wewe Bwana, sitakufa mapema Yawe, sitakufa mapema Yesu. Acha nione baraka zangu, acha nione namna ambavyo umenibarikia Bwana, namna ambavyo umeniwezesha, namna ambavyo umenisaidia. E Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu nitamiliki, nitamiliki Bwana, nitamiliki Yesu, nitamiliki e Yawe, nitamiliki e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Acha kila jambo unaloligusa lipate kibali Bwana, litaonekana. Nitafanya jambo, nitakula faida yake, nitapata faida yake kwa jina la Yesu. Baba, msaidie mtu huyu mmoja, atakuwa mnufaika wa kwanza kwenye hilo jambo, atanufaika kwenye hilo jambo ambalo umempatia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninamiliki hiyo nyumba, ninamiliki hizo faida, ninamiliki hizo faida. Nitakuwa wa kwanza kwenye hizo faida, kwenye hizo biashara, kwenye hiyo kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninafanya kazi ofisini sawa, ninatenda kwa uaminifu sawa, ninadumu kwenye uaminifu sawa. Nitakuwa wa kwanza kunufaika na hiyo promotion, nitakuwa wa kwanza kunufaika na hiyo salary increment, nitakuwa wa kwanza kunufaika Bwana. Wanapotazama kitengo nilichopo, wanapotazama ofisi niliyopo, wanapotazama Bwana, niwe mnufaika wa kwanza kwenye hiyo salary increment, niwe mnufaika wa kwanza kwenye hiyo promotion kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Apata kuwa na mtu mwingine ambaye atakimbia tunakalia kiti changu Bwana, hapana. Maadamu nimefanya kazi, maana nimefanya kazi, Bwana, nitakuwa mnufaika wa kwanza, nitakuwa mnufaika wa kwanza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninatangaza ya kwamba kila mtu ambaye amekusudia maovu, kila nguvu za giza zimekusudia kwamba sitakalia hiyo nafasi, sitanufaika na hiyo faida, sitafurahia hiyo nyumba. Baba, ninatangaza kwa moto na kwa damu, kwa moto na kwa damu, ya kwamba Bwana, hapatakuwa na mtu ambaye atasimama kuzuia baraka zako kwenye maisha yangu. Hapatakuwa na mtu ambaye atasimama kunitenga mbali na hizi baraka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, ya kwamba Bwana, niinulie watu ambao Bwana, kama ninahitajika kuconnectiwa na watu ili faida iongezeke, ninufaike kwenye faida zaidi, Bwana ni connect na watu. Kama Bwana umekusudia Yesu nipate salary increment, nipate promotion kwenye eneo fulani, Baba niinulie watu watakao nisema kwa ubora, watakao nizungumzia ili ninufaike Bwana, ili ninufaike, niwe wa kwanza kwenye hilo eneo, niwe wa kwanza kwenye hilo eneo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ndivyo ambavyo nafahamu ya kwamba ukiniinua juu Bwana, nitawatangazia watu wengine habari zako, nitawaelezea watu wengine habari zako. Watu wakiniuliza imekuwaje, mambo haya yanawezekanaje, nitawaambia ni Bwana ndiye aliyenisaidia, ni Yesu ndiye aliyenisaidia, ni maombi yale ambayo niliyaomba. Bwana, nitakuwa mmoja katika wale ambao kama wale wakoma walivyorudi Bwana, nitakuwa mmoja, mkoma mmoja anarudi kusema Bwana amenisaidia. Ndivyo ambavyo Bwana nitarudi kwa shukurani. Yesu, ni maombi yangu Baba, ni maombi yangu, sio tu kwangu na kwa uzao wangu. Watanufaika, watanufaika, watanufaika Bwana. Watoto wangu watanufaika, mke wangu atanufaika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hatutafanya mambo ambayo marata yate yeke setede redo shataya mandosa kwa jina la Yesu. Bwana, sitafanya jambo ambalo Yesu litakuja kuharibu, sitafanya jambo ambalo litakuja kunitenga mbali, sitafanya jambo ambalo Bwana ambalo litanitoa kwenye faida, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sikiliza, nataka umalizie ombi lisema, ninamiliki mali na vitu, iwe ni ardhi, iwe ni nyumba, iwe ni biashara, iwe ni miradi. Miliki katika ulimwengu wa roho. Mambo hayatokei physical kama hajaanzia rohoni. Command them to come to, yatokee, yaonekane, yawe dhahiri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamiliki hiyo ardhi, ninamiliki hiyo biashara, ninamiliki hiyo nyumba, ninamiliki hiyo miradi. E Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante Yesu, nakushukuru maana Bwana kumiliki kwangu. E Bwana, ninamiliki Yawe, ninamiliki Yesu. Baba, ninamiliki Yawe, ninamiliki Baba, ninamiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninamiliki shamba, ninamiliki e Bwana Yesu, ninamiliki e Bwana. Bwana, ninamiliki kila jambo ambalo umekusudia nimiliki e Bwana. E Bwana, ninaomba baraka zako, ninaomba baraka zako, ninaomba baraka zako Mungu ziwe na mimi Yawe, baraka zako Yesu ziwe na mimi Shama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, tunaomba Bwana, Kwa jina la Yesu. Nimiliki kila jambo ambalo natakiwa nimiliki. Ni siku yetu ya kumiliki miliki zetu. Bwana, tunamiliki kila miliki ambayo umekusudia tuimiliki. Ninaimiliki kwa jina la Yesu. In Jesus name I pray. In Jesus name I pray. Msikilize kwa dakika moja, mwambie Baba tunakushukuru. Umtangazie Bwana haya maombi yawafikie watu wengi, yawafikie watu wengi zaidi. Unaweza kwenda kwenye YouTube ukasearch jina Edwin Mosha. Kuna nikimaliza haya maombi na tunaya-upload pale, lakini itakuwa ni baraka sana. Ukashikana mkono wako pamoja na mimi, mkono wa shirika, ili tuwafikie watu wengi. Hii Savior Radio link yake tunailipia. Unaweza kufanyika baraka kuwa sehemu ya kulipia. Tunalipa kwa mwezi, mwezi kwa mwezi. Unaweza kutumika ukafanyika baraka kulipa mwezi miwili mitatu, kadri ambavyo Bwana anakusaidia. Lakini pia napoomba hapa kuwafikia watu wengi zaidi, nataka nitangaza baraka za Mungu kwenye maisha yako. Baba, ninakushukuru. Asante kwa kunipa nafasi ya kuomba na mtu huyu mmoja. Asante kwa kunipa nafasi ya kuomba na mtu huyu mmoja. Ninatangaza baraka zako. Umenipa hawa watu Yesu. Umenikusanyia hawa watu. Nami natangaza baraka zako. Hawa watu wanao connect kuomba pamoja na mimi. Hawa watu wanaingia kule YouTube kusubscribe, wanao like, wanaojifunza, wanaoomba. Yesu, ni neema yangu, ni neema yako Bwana. Hao watu wasaidike. Nami ni matarajio yangu kuona Bwana, ni matamanio yangu kuona Yesu unawafikia watu wengi zaidi, unawafikia watu wengi zaidi. Baba, ninaomba Yawe, wewe Bwana, neno lako liwafikia watu wengi zaidi. Bwana, Bwana, wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Yesu usiyeshindwa na chochote. Ninasi baraka zako. Ninaomba kwa ajili ya mtu huyu mmoja ambaye Bwana umenipa kama zawadi, umemleta kama zawadi kwa ajili ya huduma hii na kazi hii. Bwana, ninaomba baraka zako ziambatane na yeye, baraka zako ziambatane na wewe, baraka zako Bwana ziambatane na yeye Bwana, kwa jina la Yesu. Wewe Mungu, wewe ni Bwana usiyelala, wewe ni Yesu usiyelala, wewe ni Shama usiyelala. Ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu, msaidie mtu huyu mmoja, mbarikie Bwana. Ninambariki Bwana kwenye eneo lake la kazi, ninambariki Yawe kwenye eneo lake la biashara, ninambariki Shama kwenye kazi ya mikono yake, kwenye kazi ya mikono yake, kila eneo analogusa atafanikiwa, kwenye masomo yake akafanikiwe kule Bwana, akafanikiwe pia kule Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, ninaomba baraka zako, ninaomba baraka zako zimfuate mtu huyu mmoja. Ninasihi baraka zako zimfuate mtu huyu mmoja, hata namtenga mbali na maonezi ya adui, namweka mbali na maonezi ya adui. Ninaibariki siku yake ya leo, ninaibariki siku yake ya leo Bwana, ninaibariki siku yake ya leo Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ya kwamba Bwana, Mungu, tunaamini ya kwamba wewe Bwana ndiye ambaye unatusaidia, wewe ndiye unamsaidia. Ninatangaza ya kwamba mtu huyu amebarikiwa, ya kwamba mtu huyu ameshinda, ya kwamba mtu huyu ni mshindi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila jambo ambalo amekutazamia, amekutarajia, ninaomba neema yako imsaidie, neema yako imwezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru maana wewe ni Mungu usiyelala, wewe Mungu usiyesinzia, wewe Mungu usiyelala. Tunaita tena jina lako hata muda huu. Usilale kwa ajili ya mtu huyu mmoja, usilale kwa ajili ya mtu huyu mmoja, usikae kimya kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Ni katika jina la Yesu Kristo.
Unasikiliza Savior Radio, the Voice of Victory.
Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana usiyelala, usiyelala, usiyelala. You never slumber, Lord. You never slumber. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana usiyelala, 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 usiyelala. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyelala, You for your love. You've been there in my life through it all. You've never ceased to amaze me. Oh, you never cease to amaze me. So many times I felt like giving up. You've been strengthening me from glory to glory. Oh Lord, had it not been for your love, I would have given up. Oh Lord, had it not been for your grace, I would have drowned. Lord, I worship you. Oh, wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana usiyelala, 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 usiyelala. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana usiyelala, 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 usiyelala. My heart finds rest in you, my heavenly Father. There is no any other place where I resting place, my Lord, 'cause you're my resting place, my Lord. Wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana usiyelala, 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 usiyelala. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, yo yo yo, usiyelala, usiyelala, yo yo, usiyelala, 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 usiyelala.
Unasikiliza Savior Radio, the Voice of Victory.
Nitaongea kwa kifupi kuhusu imani, na nataka tuangalie tu mahali sahihi pa kujenga msingi, au unaweza kusema